Mwanangu saidie na mimi pumzike. Sina cha kuachia watoto Mosiria, wakati wote mimi nitakufa.
Nitakusaidia mama.
Usinione hivi mimi ni
Hauwezi kufa Munga. Sawa.
Ninawachia nini watoto wangu Mosiria, mimi maiti tarajiwa.
Hebu nikuulize mama. Hebu nitumie mtu wako huko kwenu. Directorship. Kuna mama hapo kwa ofisi yangu.
Mwambieni Mosiria nisaidie, anasaidia watu.
Naomba tuone vile atasaidiwa.
Kaa kwa kiti basi. Kaa kwa kiti.
Huyu
Anasaidia watu, mwambieni anisaidie.
mama ni uchungu sana. Huyu mama amekuja all the way from Lamu kuja kwa ofisi yangu akiwa na imani kwamba mimi nitamsaidia, na mimi si waziri wa mashamba, sielewi maneno ya mashamba. Kila tu nimefanya ni kwamba nikamwambia siwezi, kisha akaanza kulia akisema hata fare amekopa, pesa amekopa ya kufika. Akaniambia nimpeleke kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya ama former Prime Minister waweze kumsaidia. Ni ombi langu kwamba pia gavana wa Lamu waangalie hii kesi iweze kusaidia huyu mama aweze kusaidia, kwa sababu amejaribu kutafuta baada ya ile mkutano mlikuwa nayo, bado haja kupata wale ulimdelegatia wamsaidie, bado hajamsaidia.
Waweza kusaidia tu makazi ndo nipate watoto. Niko na mtoto form 4 hivi ninavyokuambia amefukuzwa, nimejaribu kuongea na mwalimu anadaiwa 30,000. Sijui kumbe nini, sijui.
Ndio nimekwambia hivi, ndio nikusaidie.
Sijui, maneno yameniishia.
Ndio nakueleza hivi mama. Ingekuwa vyema, pole. Ingekuwa vyema tu tukusaidie. Ingekuwa vizuri tumzungumzie, utumie media. Ndio maana nimekusaidia hizo namba, sababu hata wao ukiwapata hawatakusaidia.
Mimi nijadhulumu na mashahidi wako mpaka ground wenye tumeishi nao miaka yote kabla hiyo mambo ya Swahili scheme ije. Sasa wenye pesa zao waliposikia Swahili scheme inakuja na watu watalipwa, wako na pesa, mimi sina pesa, sina bwana, sina kazi ya kupigana na wao, wananipoka nikiona hivyo ninavyokuambia ni hivyo.
Pole.
Nimejaribu since 2019 mpaka leo, ni miaka mingapi? Ni miaka mingapi? Mimi nikaenda mbio, naenda mbio, panda shuka, panda shuka, nimefika mwisho mpaka nikufikia watoto wangu wananiambia, mama, mtafute Mosiria anasaidia watu, angalia iko TikTok, Mosiria anasaidia watu, nenda atakusaidia. Nimekopa pesa, nimekopa 10,000 nikalipia mtoto shule kidogo, na yule mwingine nyingine nikamwachia na mtu mwenye nimemwachia mmoja yuko form 4, Moi process. Mimi sina mtu mwingine wa kunisaidia. Watoto wananiambia nenda Mosiria atakusaidia. Mosiria wewe hutaki kunisaidia mimi, saidiwe na nani? Mosiria, Mosiria hutaki kunisaidia, basi mimi nimeisha, siendi kokote. Mosiria ni basi, kama huwezi saidia mimi basi. Watoto wananiambia kila siku, mama nenda kwa Mosiria, Mosiria huyu kwenye TikTok anasaidia watu, mama nenda.
Madam, naomba utulie nikusaidie, ndio tuone vile tutakusaidia. Ndio maana nimekueleza hivi.
Nenda, nenda mama, nenda, Mosiria anasaidia watu, nakupeleka kwa president usaidiwe mama, nenda. Sina pesa wanangu, mtakula nini? Mimi kila ninakokwenda sisaidiki tangu 2019 mpaka leo. Ikiwa mashamba naganywa leo, sina nguvu zangu zote nimemaliza huko, si shamba la jana na leo. Wenye pesa wamechukua. Mosiria mwanangu, saidie.
Kaa kwa kiti mama, nione vile nitakusaidia.
Mama, relax kwanza.
Kaa kwa
Mimi mwenyewe najijua naweza kufa wakati wowote kulingana na hali yangu, wakati wowote naweza kufa.
So, gavana wa Lamu, hebu nikuulize mama, nataka nikuulize hivi, hiyo kesi iko na gavana wa Lamu ama iko na nani?
Watoto wangu na nini? Gavana wa Lamu yaijua na akawaita, akamwita county commissioner, akamwita waziri, akawaambia nataka munisaidie huyu mama, mumregeshe shamba lake ekari 40, kisha katika hizo ekari 40 mutoe nusu eka mumpatie huyu anayemsumbua, na muende na maaskari. Mwaka umeisha mwanangu Mosiria, mwaka umeisha Mosiria, mbona una Mungu wangu, nimekosa nini dunia hii?
Naomba usimame ukae kwenye kiti unieleze. Naomba ukae kwenye kiti tuone vile tutakusaidia. Kaa kwenye kiti.
Ah, ah.
Mosiri, natoka Lamu kwa pesa ya kukopa. Mosiri, mimi hata sijui nitaitwa wapi. Mwanangu amefukuzwa leo 30,000 shule Moi Forces. Piga simu saizi ulize mwanangu.
Wacha nitafute njia yenye utasaidika. Naomba uketi kwenye kiti. Na umeniambia uko na kansa. Tulia tuone vile utasaidiwa. Usilie hivyo ukapoteza fahamu. Ma'am, utausaidia. Nitakupeleka kwa au viongozi umenieleza, tuone vile utasaidika. Sasa
Nisaidie mwanangu, saidie na mimi nipumzike. Sina cha kuachia watoto Mosiri, wakati wote mimi nitakufa.
nitakusaidia mama.
Usinione hivi mimi ni
Hauwezi kufa, Mungu yupo.
nimeisha Mosiri, nimeisha. Nimechoka tena madawa Mosiri.
Halo, ni aje? Now, kuna mama ako kwa ofisi yangu.
Mola wangu mimi.
Kuna mama ako kwa ofisi yangu.
Mwambieni Mosiri anisaidie, anasaidia watu.
Naomba tuone vile atasaidiwa.
Kaa kwa kiti basi, kaa kwa kiti.
Anasaidia watu, mwambieni anisaidie.
Huyu mama amenyang'anywa shamba pale Lamu na natafuta kama waziri wa lands anaweza msaidia ama hata PS wapige tu simu arudishiwe shamba yake.
Oh, oi, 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 Mungu wangu.
Analia huku, yani wa follow process. Uko wapi saa hii?
Mosiri nisaidie.
Sawa. Wacha nita organize at least apeleke kwa waziri wa lands amsaidie.
Nimetoka Lamu, naambiwa mama Mosiri atakusaidia tena, Mosiri hataki kunisaidia, nitasaidiwa na nani mimi?
Si ndio hiyo anapiga simu.
Ma'am, nimepiga simu saa hii kwa madamu ambaye anaitwa Kiki, ako Director Liaison Office of the President. Anakuorganizia ufikie waziri wa lands, waziri wa lands ongea na governor wa Lamu, governor wa Lamu ongea na huyo county commissioner ama huyo ACC ili uweze kusaidika.
Mola wangu. Mwanangu saidie, mimi sina tena pa kwenda.
Ndio maana nimepiga hiyo simu, utasaidika.
Sina pa kwenda, sina la kufanya, sina cha kuachia wanangu.
Utasaidika.
Mimi sasa tukimbizwa hospitali, mama amepoteza fahamu. Mama anaitwa B, anaitwa B.
So huyo ACC anaitwa nani? Unamjua? Bi nani?
B.
Bi nani?
Mwanangu ameniisha.
Bi nani?
Wewe ita B.
Hebu leta hizo document tuone details zao. Unaandika?
Zabia kuna likata kuandika.
ACC wa Lamu. Sub county yako inaitwaje? Iliwatoka.
Lamu West.
Lamu West.
Oh.
DCC umemwona pia, County Commissioner.
Nimeenda kwa Kitheka, nimeenda muulize Kitheka ananijua mpaka jina yanijua, tunakaa meza moja hivi tukila pamoja. Muzeka ananijua, Kitheka ananijua, mpigie umuulize.
Uko na namba yake ya simu?
Sijui kama iko hapa, maana simu nimebadilisha ile nyingine.
Hebu angalia kama ipo, kama ipo nizungumze naye.
Ay.
Naomba uweze kurelax. Relax. Relax utasaidika.
Nisaidie mwanangu kabisa, tena mwanangu ananiambia mama, mwangalie Mosiri huyu, saidiwa na wewe unabakia.
Si umekuja all the way kutafuta usaidizi? Ndio maana nataka nikutume kwa mtu mwenye atakusaidia sasa. Mimi mwenyewe nitakushikanisha na yeye.
Mosiri, twende sote babangu, baba.
Ndio naomba utulie, nishaongea na yeye anakuja KICC, nikupeleke kwake akutume kwa mtu ambaye atakusaidia. Si yuko sawa? Si itakuwa sawa? Kwa sababu umetoka all the way from Lamu kuja Nairobi na umekopa na sitaki urudi bila jibu. Sasa
Mosiri, Mosiri mwanangu. Umeniambia mtafutie nini?
Githeka.
namba yake ya simu uko nayo?
Kitheka, ngoja niangalie, sijui nimebadilisha simu. Saidia.
Nimeongea mwenye nimezungumza naye, nitakupeleka kwake, atakutuma kwa waziri wa lands. Waziri wa lands, nisikize.
Wataniambia hiyo, wataniambia hizo land hazina title mimi.
Nisikize nikueleze. Si unatafuta usaidiwe?
Oh. Ndio babangu.
Na kuomba utulie, ukilia hatutapata suluhu.
Sili mimi, sili kabisa, mimi nimefika mwisho. Kama tenda na wewe lakini.
Lakini nitakupeleka mimi mwenyewe mpaka mahali hapo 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 KICC mimi mwenyewe nikupeane kwake, atuelekeze mahali utasaidiwa.
Sawa, sawa.
Sasa sure utasaidika. Ukifika kwa hiyo ofisi utasaidika. Ndio anafika DCC.
Mnawachia nini watoto wangu Mosiria? Mimi ni maiti tarajiwa.
Hebu nikuulize mama, ukijinyonga leo hii, wacha nikuulize, dawa nitakununulia.
Sina tena pesa za dawa. Sina pesa za dawa tena.
Nitakununulia dawa. Dawa nitakununulia. Lakini naomba utulie, usiache watoto wako wakiteseka. Please, chukua tu bag. Ukae hapo. Immaculate, hebu msaidie.